Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu, watazamaji wa chaneli tukufu pendwa kabisa Alhidaya, leo nina furaha kubwa. Kwanza kabisa tumeingia katika mwaka mpya wa tarehe ambayo kwamba ni ya miladia mwaka 2024. Kwa hivyo napenda kutoa faida moja miongoni mwa fawaida ambazo kwamba ni za kidunia ambazo kwamba zinaweza zikawasaidia watumiaji. Anasema alfaida liman taassara rizquhu wa haluhu mawqufun, yule ambaye zimekuwa nzito sana riziki zake na hali yake mauqufun, ni yenye kusangazwa, ni yenye kusimamishwa, haiendi, mambo hayaendi. Yani tuchague Kiswahili cha kisasa, wa haluhu mauqufun, mambo yake hayaendi, ndiyo maana yake. Basi faliyaqraa fatihatul kitabi mi'ata marra, huyu nachukue mahali faragha, akae mahali faragha peke yake, asome suratul Fatiha alhamdu ile mara 100. Thumma yastaghfirillaha mi'ata marra, kisha amuombe msamaha Mwenyezi Mungu mara 100. Thumma yusalli ala nabi, kisha amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mi'ata marra, mara 100. Yeah. Halafu thumma yaqul, kisha atasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ataleta tahalil. Tamko hili tunaleta tahalil, ataleta tahalil 3333 marra. Naam, mara 3333. Tamko la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hapo hapo la ilaha illa Allah, sema na wewe la ilaha illa Allah. 3333 marra, mara 3333. Thumma yaqul, kisha atasema wayansuraka Allahu nasran aziza, kipande hicho hicho cha aya tu. Wayansuraka Allahu nasran aziza, wayansuraka Allahu nasran aziza. Hapa atasema maratan wahida, mara moja tu. Wayansuraka Allahu nasran aziza, mara moja. Thumma yaqul, kisha atasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. 4500, mara 4500. Tamko hilo ndugu zangu wasomaji na wapenzi wetu wafuatiliaji, sikizeni vitu hivi vinavyokwamua, vinavyowatoa watu kimaisha, vinavyowafanya watu wanaibuka ghafla, watu wanaibuka. Naam, kubwa tu ambao sisi tunalo ni uvivu. Sisi ni wavivu kweli kweli, Waislamu sisi kwa kweli tuna tabia ya uvivu. Tunashindwa na Wachina hawa. Mchina anaweza akafanya jambo dogo, lakini akawa anashindia, anakesa, anafanya hilo mpaka atoke kule anakokusudia. Sisi jambo la maneno tu, Waislamu sisi maneno tu yanaweza akatutoa sisi maneno, lakini wapi, watu wamekamatwa na sheitani. Mashaallah, Allahu akbar. Kwa hiyo lakini kikubwa ni kufululiza hapa ili utokee kwenye kuibuka. Utasema faida hii 19 yauman, siku 19 wilaan kwa mfululizo, swabahan wa masaa, asubuhi na jioni. Asubuhi nafanya mara moja na jioni mara moja kwa muda wa siku 19. Thumma tatasaddaqu biyasir, kisha unatoa sadaka ile siku ya mwisho, unatafuta chochote cha kutoa sadaka.
Mashallah, hiyo dua itakuwa ni wembe. Naam, hiyo ni zaidi ya upanga. Mashallah. Kwa ndugu zangu, napenda faida hii kila mmoja aikamate na aijaribu aone kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, itamtoa mahali alipo, ataona mafanikio kabla ya kufika siku 19, ataona mambo inavyoanza kunyooka, mipango itafunguka biidhnillahi tabaraka wa taala. Msisahau basi hapo kusubscribe, kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele muiguse ili kuweza kupata faida mbalimbali. Kwa maana hayo, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.